FAO sio kwamba wao wanahimiza wengine kusaidia Wasomali, bali wao pia na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa wanatekeleza miradi mbalimbali ya kuwasaidia wananchi wa Somalia, hususan katika kuhakikisha wana uhakika wa kujipatia chakula na kupunguza athari za vichocheo muhimu vya uhaba wa chakula ambavyo ni kama vile mafuriko, ukame, bei juu za chakula pamoja na migogoro. Programu zinazotekelezwa ni pamoja na kuboresha kinga na kujiandaa kwa majanga ya chakula katika jamii za vijijini, kuimarisha uzalishaji wa mifugo na kutoa mafunzo kwa wakulima, hususan kilimo kinachozingatia hali ya hewa. Biedeba Ali Hassan ni mkulima aliyelazimika kukimbia huko Bakul kutokana na machafuko na kuhamia Dolo. Biedeba anasema programu hiyo imempatia fedha taslim, pembejeo za kilimo kwa misimu miwili, amepewa shamba pamoja na mfumo wa umwagiliaji unaotumia nishati ya jua.
Toban da'dooda intaasi awshan waayel meel shaqeeyahay male ana la shaqeysa beero male ana la shaqeysa beero shaqadan saasa ka gali.
Nina watoto 10 na siwezi kuwahudumia kwa sababu hakuna kazi isipokuwa kilimo. Ndiyo maana nilijiunga na mpango wa pamoja wa ustahimilivu.
Alexander Jones ni mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji rasilimali wa FAO.
FAO's programs in Somalia are focused largely on supporting people in food security in an area that is consistently affected by recurring droughts and floods.
Anasema programu wanazozitekeleza nchini Somalia zinalenga zaidi kusaidia watu katika kupata uhakika wa chakula katika maeneo ambayo mara kwa mara yanaathiriwa na ukame na mafuriko.
Most recently, the JOSP project is helping a huge area, approximately 1.5 million through water management, community programs on community programs water, both for floods and for drought areas.
Mradi wa JOSP unasaidia kukarabati eneo kubwa lenye takriban wanufaika milioni 1.5 kupitia usimamizi wa maji kupitia programu za kijamii za maji kwa ajili ya maeneo yanayoathirika na mafuriko na ukame.